Ya habari. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewataka wataalamu wa sayansi na watafiti kutoka nchi za Afrika Mashariki kutumia kongamano la utafiti wa kisayansi la bonde la Ziwa Victoria kwa ajili ya kutafuta majibu ya pamoja yatakayosaidia kutunza rasilimali zilizopo katika ziwa la Victoria. Tupate taarifa zaidi.
Certainly, yes. Lake Victoria Basin has many environmental challenges, with the lake on the littoral zone and across the basin.
Akifungua kongamano la siku mbili la kimataifa la utafiti wa kisayansi mkoani Mwanza lililojumuisha viongozi wa nchi za Afrika Mashariki, wadau wa sayansi, watafiti na wakazi wa mkoa wa Mwanza, Makamu wa Rais amesema Ziwa Victoria linakabiliwa na changamoto nyingi, lakini zinaweza kutafutiwa ufumbuzi kupitia kongamano hilo. Amesema Ziwa Victoria ni chanzo kikubwa cha uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki, hivyo inahitajika mikakati sahihi ya usimamizi wa ziwa hilo, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa rasilimali mbalimbali zinazopatikana ndani ya ziwa hilo ikiwemo samaki.
The resurgence of water hyacinth has affected the water quality, fisheries and transportation in the lake. Generally speaking, the sustainability of Lake Victoria ecosystem is threatened and continues to experience ongoing biological and physical stresses, and possibly the invasion of alien species.
Akizungumza katika kongamano hilo, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema wanasayansi na watafiti wanaweza kuweka vituo endelevu vya kufanyia tafiti katika ziwa hilo ili kusaidia utunzaji wa rasilimali zilizopo.
Magugu maji ni eneo pia limeleta athari kubwa katika uchafuzi wa ziwa letu, na hili linapunguza kiwango cha maji, lakini pia matumizi ambayo sio mazuri ya uvuvi haramu, yani matumizi mabaya ya haya maji yanaleta athari kubwa ya uchafuzi wa mazingira.
Naye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Balozi Augustino Mahiga amesema Ziwa Victoria ni kitambulisho thabiti cha nchi za Afrika Mashariki na kwamba lina historia ndefu, hivyo ni muhimu likatunzwa vizuri.
In order to develop resources of Lake Victoria and its basin, it's not only enough to have political commitment by the countries involved, but we have to mobilize to the maximum the management acumen.
Sayansi inahitajika sana katika maendeleo endelevu. Ukiangalia kama ni nchi zingine za nje utapata kwamba katika GDP yao asilimia 1 ama 2 inaenda kwenye utafiti, lakini kwetu bado hatujapeana pesa za kutosha kufanya utafiti.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.